Sehemu ya 19 ya Usiku Mzuri. Mlua zaidi tunaona hali ya Tausi haikuwa nzuri. Hata alipotoka mahakamani pale, ni kweli hakuweza kutoa ushahidi wake wa aina yoyote, lakini ndani ya moyo wake alikuwa na tafakari mengi. Aliwaza ni kwa nini amfunge mpenzi wake Daudi, ni kwa nini amuumize mpenzi wake Daudi. Mbona kama yeye ndo amempenda zaidi kuliko kitu chochote? Mbona kama yeye ndo alianzisha mapenzi kwa Daudi? Na ni uhakika kweli Daudi hakuhusika na kifo, lakini kwa nini sasa aingie moja kwa moja kwenye kumhukumu mpenzi wake Daudi? Muda ule ule iligongwa hodi na hatimaye akafungua mlango ule, ndipo alikutana na binti ambaye mara ya mwisho alikutana naye mahakamani. Akamwambia, Tausi, nimekufuata kwa sababu nina mambo mawili. Akamwambia, karibu, lakini tuliachana hukuniambia jina lako hasa ni nani? Akamwambia, mimi naitwa Naomi na nimekuja hapa ili nikuambie mambo mawili matatu. Akasema, sawa, ninakusikiliza. Akamwambia, kikubwa kwamba mimi ninachohitaji kwako, nimesikia wewe ndio kesi hii inakukabili, na moyoni mwangu mimi nina uchungu sana, ninaumia sana kwa sababu ya mambo yaliyonikuta. Wewe ni mwanamke mwenzangu, naomba unisikie, unisaidie katika hili. Yule mwanaume Daudi wala sio mwanaume, ni muuaji, na laiti kama ungeendelea angekufanya vitu vibaya sana ambavyo wewe tu ufahamu katika maisha yako. Lakini kimsingi kwamba nikwambie ukweli kwamba mapenzi yangu mimi na yeye alikuwa ni moto zaidi, ilikuwa ameshamili sana, lakini mwisho wa siku kumbe alikuja kunizunguka akatembea na dada yangu. Lakini kitu kinachoniuma zaidi, alikuja kumpa mimba mdogo wangu. Alimpa mimba dada yangu, alinipa mimba na mimi, na alimpa mimba pia mdogo wangu wa darasa la saba, mwanafunzi, na kumfanya akose masomo na yeye mwenyewe kukimbilia mbali. Akamwambia, hebu nihakikishie kweli kama ni kweli au unanizuga tu hapa, na ni kitu gani hasa ambacho kimekushawishi wewe? Akasema, mimi nilikuja nilikuwa ninamfuatilia huyu mtu, lakini Mungu amenilipia kusikia kwamba anahukumiwa kwa kesi ya ubakaji. Mungu amenilipia, mdogo wangu amekosa masomo mimi, na nashangaa hata wewe pia amekukosesha masomo. Lakini Tausi akamwambia, mimi wala hajanikosesha masomo, mimi nilikuwa nampenda na mimi mwenyewe ndio nilikuwa nimeacha masomo. Lakini by the way nimekusikia, hebu tuachane na hayo tafadhali, uniache mimi na mambo mengi, naomba niache nitafakari mambo yangu. Akamwambia, lakini mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia. Akamwambia haina shida, kwa sababu kesi iko mahakamani, tuache waendelee na hii kesi. Mimi mwenyewe siko vizuri, tafadhali naomba niache. Basi Tausi akaachana naye na akaingia chumbani. Kwa upande wa Daudi tunaona wazi kwamba mawazo akiwa selo yalikuwa ni mengi sana. Mmoja wapo kati yake akamgusa kwenye begi akamwambia, rafiki yetu, wewe ulisema kufa kwenye kidonda si ajabu. Nzi kufa kwenye kidonda si ajabu. Unaona sasa hichi kinachokukuta leo, una kesi ya mauaji, una kesi ya ubakaji, yani tafsiri yake kwamba hapo hutoki milele. Akasema, kwa kweli ninafahamu kwamba siwezi kutoka milele na nimeyari, na mimi ni kama mwanajeshi ambaye ninakufa vitani kwa ajili ya taifa langu, lakini nastaajabu sana kuona, ninaamini wazi Tausi atanitetea, atafanya utetezi wa dhati. Tausi ananipenda mimi kuliko kitu kingine chochote. Tausi alikuwa lazi kuacha vyote kwa ajili ya maisha yangu. Tausi alikuwa lazi kuiacha shule kwa ajili yangu. Tausi alikuwa lazi kutoa maisha yake kwa ajili yangu. Tausi alipambana msituni kwa ajili yangu mimi. Mimi nilikuwa ni dhaifu sana. Atanitetea Tausi yule na nitatoka mahali hapa. Najua ndugu zake wamedhamiria, lakini haiko hivyo kwa Tausi. Tausi ninampenda, ni mzuri na moyo wake kama ulivyo, kama ilivyo tabia yake, na kama ulivyo moyo wake, na kama ulivyo muonekano wake, ndivyo jinsi alivyo mzuri, hafanani na kitu chochote.
Ni mrembo kiasi kwamba mimi mwenyewe ninapata shida kila ninapokaa kukaa naye mbali, sina jinsi, imenilazimu, lakini siwezi kumwacha kamwe Tausi. Basi walikuwa wanamwangalia, baadhi ya watu wakawa wanasikitika tu kwa kweli.
Alikuwa selo kwa wakati huo na alistaajabu kutembelewa na ugeni. Daudi akaitwa kutoka ndani, sababu aliambiwa kuna mtu ambaye anakuhitaji akuone. Na moja kwa moja mawazo yake alimpa kwamba atakuwa ni Tausi, lakini alipokuja kutoka nje alikuja kukutana na sitofahamu. Alifadhaika sana. Najua ni nani huyu? Huyu alikuwa ni mwendesha mashtaka ambaye alikuwa anaendesha shtaka lake, na akajitambulisha akamwambia, mimi kijana, mimi ninaitwa Tausi na ndio mwendesha wako wa mashtaka. Na hapa alikuwa kikawaida tu sana, kwa maana alikuwa kikiraia zaidi. Akashtuka akamwambia, nimehitaji mimi, nimekufuata, lakini nina mambo machache tu nahitaji kujua. Mimi sio wakili kama unavyoona, na wala sina sababu yoyote ya kuja mahali hapa, ila nimehitaji kukuona kwa sababu nina mambo yangu ya muhimu sana nahitaji kutoka kwako. Mimi ninaitwa Tausi. Yes, Tausi Kalimbo ndio jina langu kama unavyofahamu, Tausi Kalimbo Machozi. Nafikiri ni jina la mpenzi wako ambaye ndio anakukabili sasa kwenye kesi hii nzito. Kwa hiyo ninaomba tuketi. Wakapewa mahali waketi. Ijapokuwa yeye sio mwanasheria wala sio wakili, lakini kwa dhamana yake kubwa alienda kukaa naye pale kwa muda ili apate kumsikiliza. Basi Daudi ilipasa ajue kwamba ni kitu gani hasa alichoitiwa. Akamwambia, mimi naomba nijue wazi kwamba niambie tu moja kwa moja, yule ni mpenzi wako kweli? Nataka nijue ili niweze nijue nitafanyaje kukuweza kukusaidia, kwa sababu vile ninavyoona macho yako, ninavyoona macho ya watu wanaokushtaki, naona kama kuna kitu ambacho kimejificha, alafu huna mtetezi. Mimi kuna jambo nataka nilifanye nikusaidie wewe, ila tu kwamba ukinipa ukweli wako wote ninaweza nikakusaidia. Akasema, mimi kweli ni mpenzi wangu yule, yeye alinipenda, lakini mpaka sasa hivi sijawahi kumjua kwa maana ya kufanya naye mapenzi. Akamwambia, kweli kabisa? Sasa unasemaje ni mpenzi wako? Akamwambia, ndivyo ilivyo, amini tu iko hivyo, lakini kitu cha pili, mimi sihusiki kabisa na mauaji yake. Na uhakika? Ndio, mimi sihusiki na mauaji yake, kwa sababu tu ni kitu ambacho mimi kinanistaajabia hata kujua kwamba huyo mtu amefariki lini, kwa sababu mimi nilikuwa najua yupo na yeye ndo alikuwa ananitafuta kuniua. Akamwambia basi sawa, mimi nilitaka nifahamu hayo, tutakutana mahakamani. Akaondoka yule binti. Kwa kweli alikuwa ni binti mzuri sana, alikuwa ni binti mdogo, ukimwangalia kwa umbo mrembo, anatamanisha, lakini hatujui hasa sababu ya yeye kuja huku mpaka akaja akakutana na Daudi. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ambayo ya kusikiliza mashtaka yake. Daudi alisimama mahali pake kizimbani. Aliyetakiwa kutoa mashtaka ushahidi wake ni Tausi, lakini kumbe siku hiyo Hamisi alitafutwa na kwenda kutoa ushahidi wake pale. Hamisi alisimamishwa, akaambiwa, wewe tulikupigia simu siku ile, kwa hiyo unatakiwa utoe ushahidi wako sasa. Daudi alipokuwa anaangaza huku na kule, alimuona mama yake kipenzi ameketi kwa machozi sana, hali ambayo ilikuwa inamfanya alie sana. Hakujua mama yake amefikaje pale, maskini. Lakini kwamba alimtazama akamuona kipenzi wake Tausi ambaye alikuwa haoneshi hali yoyote ya tabasamu. Alistaajabu, hakumuoneshea tabasamu hata kidogo, zaidi kwamba kila alipomwangalia alikuwa anamwangalia kwa hasira sana, Kiasi kwamba ni kama amedhamiria kutenda jambo baya kwake zaidi, kitu ambacho kilimtia mashaka mno. Lakini aliposimama Hamisi akasema, mimi nimekuja kushuhudia hapa kwamba huyu Daudi mnayemuona ni muuaji, ni muuaji, yeye anahusika direct moja kwa moja na mauaji. We unasemaje? Akasema ndio, ni muuaji. Na kwenye simu ulisemaje? Nilikuwa ninahadisia kitu ambacho kilitokea, ni kwamba wakati ule Daudi ametenganishwa, ndipo alipotumia nguvu akiwa tumemtenganisha, alitumia nguvu akaokota gogo akamtwanga nalo Kabogo, na pale pale akiwa alifariki. Mama yake kipenzi pale pale alipoteza fahamu mahakamani, na Daudi alitamani kwenda kumsogelea lakini alishindwa. Basi nini kitaendelea? Hebu fuatilia mkasa huu, ambapo na wakati huo Tausi mwenyewe alikuwa hajasimama kutoa ushahidi wake.